Twende tukashiriki wote maombi haya. Naamini kabisa kwamba Mungu anaenda kukufungua sasa hapo ulipo. Upo mipakani, upo nchi za nje, upo ndani ya Tanzania, upo mahali popote. Amini kabisa maombi haya yanaenda kukufungua. Hebu twende tukashiriki pamoja nami, tukaombe maombi haya ya kutoka kwenye magereza, kwenye vifungo, kwenye madhabahu ya ukoo. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye ni moto urao, wewe ambaye umetupa mamlaka ya ajabu ya kuwatoa watu kutoka kwenye mashimo, wa kuwatoa watu kutoka kwenye mashimo walikofungiwa, kuwatoa watu kutoka kwenye chupa walikofungiwa na huko na waganga. Wengine wamefunikwa kwenye sufuria, wengine wamefungwa na vifungo vya makufuri, wengine wamefungwa na vifungo vya biashara ili wasifanikiwe, wengine wamefungiwa vifungo vya ndoa ili wasiolewe wala kuoa, wengine wamefungiwa vifungo vya kutokufanikiwa. Baba, ni kwa sababu ya madhabahu. Ninakumbuka kabisa Gideon kabla hajavunja madhabahu alipigwa na maadui zao na kuburuzwa. Bwana, huyu mtu anayenifuatilia hapa ameamini kabisa maombi haya yanaenda kumtoa kwenye hicho kifungo, iwe ni kifungo cha madhabahu ya ukoo, ninamtoa hapo kwa jina la Yesu, ninamtoa hapo kwa mamlaka ya jina Yesu, na kuchomoa hapo kwenye hicho kifungo, iwe ni kifungo cha aina yoyote, iwe cha kabila, iwe cha ukoo, iwe kutoka kwa baba, iwe kutoka kwa mama. Oh, poropo shakataraba endaramakaide kaidorebosaya, ninavunja hiyo madhabahu, ninaigeuza hiyo madhabahu ilambwe na moto wa Mungu, ilambwe na moto wa Mungu, ilambwe na moto wa Mungu. Gideon anaambiwa na Mungu, nenda kavunje madhabahu ya baba yako. Lakini kabla hajavunja madhabahu alikuwa ameokoka, lakini maadui waliendelea kumpiga, maadui waliendelea kumtesa, maadui waliendelea kumwangamiza na kumtesa maisha yake, walionea maisha yake. Lakini Mungu, lakini ukampa ufunuo kwamba nenda kavunje madhabahu ya baba yako, kitabu cha Waamuzi 6 ule mstari kuanzia wa 21, Baba ukamwambia nenda kavunje hiyo madhabahu. Tunaona pale Gideon anapovunja madhabahu mambo yanabadilika, anapiga maadui, anawaangusha maadui. Nami nawaangusha maadui wa mama huyu anayenisikiliza, naangusha maadui wa baba huyu anayenisikiliza, naangusha maadui ambao wanatesa maisha ya kijana huyo, naangusha maadui wanaotesa binti huyo, naangusha maadui ambao wamefunga maisha ya kijana huyu, baba huyu, mtoto huyu, naangusha maadui kwa jina la Yesu Kristo. Na waangusha maadui, na waangusha maadui, na waangusha maadui. Baba, umenipa mamlaka katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 mstari wa 10, umesema umeniweka kuvunja na kuharibu na kusambaratisha na kubomoa ili kujenga na kupanda. Nami navunja kila ukuta, navunja kila mashaba, navunja kila makufuri, navunja chupa zao waliowafungia watu hawa. Namuona mtu mmoja amefungiwa ndani ya chupa, namuona mwingine amefunikwa kwenye sufuria. Baba, ninamfunua kwa jina la Yesu. Akili yake na ufahamu wake wamefunika, hawezi kuwaza mambo ya ubora, hawezi kuwaza mambo makubwa. Wamefunika akili yake, wamefunika ubongo wake, na kufunua kwa jina la Yesu, na kufunua kwa upako wa kinabii, na kufunua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufunua kama mimi ni nabii wa Bwana. Bwana amenipa mamlaka, ile mamlaka iliyo kwenye mabega yangu ije hapo ibomoe bomoe, ije hapo ibomoe bomoe. Natuma moto, natuma radi, natuma shoti radi umeme katika jina la Yesu. Hapo ulipo, hapo ulipo, pokea moto wa Mungu, pokea moto wa Mungu. Navunja vunja hizo madhabahu, navunja vunja hiyo mateso, roho ya kukataliwa. Na kuona mtu mmoja anayenifuatilia hapo, roho ya kukataliwa. Oh, hata ufanye jambo jema gani, hata ufanye jambo zuri kiasi gani, roho ya kukataliwa imekuandama. Unakataliwa mpaka na mume wako, unakataliwa mpaka na watoto wako, unakataliwa na watu mbalimbali. Ninabomoa bomoa, ninavunja hizo roho zote zote ambazo umefungwa na minyororo. Namuona mtu mmoja amefungwa na minyororo kwenye miguu yake, mwingine amefungwa minyororo kwenye miguu, mwingine amefungwa minyororo Kwenye mikono, mwingine amefungwa minyororo kwenye ubongo, ubongo wa nyuma, ubongo wa mbele, ubongo wa kati. Baba, nafungua hawa watu, Baba, nafungua hawa watu. Umenipa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kufungua hapo ulipo, na kufungua hapo ulipo. Yarabosekete, unaposikiliza hivi, funguliwa hapo ulipo, funguliwa hapo ulipo. Moto wa Mungu uendelee kutembea kwenye mwili wako. Wewe vitu vinatembea kwenye mwili wako, wewe vitu vinavyotembea kwenye mwili wako vichomoke sasa, vichomoke sasa, vichomoke sasa, vichomoke sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini haya maombi yameenda kufanya jambo jipya kwa mama huyu, kwa baba huyu, kijana huyu. Sante kwa ajili ya utukufu wako Bwana ambao umejitukuza. Sante Bwana, yoyote aliyeamini amefunguliwa tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. It is done in the name of Jesus. Mungu akubariki sana mtumwa wa Bwana, mahali popote ulipo, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Yawezekana ukatamani kuchukua namba zangu hizi kwa ajili ya maombezi zaidi, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya hicho kinachokipitia. Namba zangu hizi zipo WhatsApp pia, 07 56 56 8003, 07 56 8003, yani 0756 56 8003. Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you. Umefunguliwa na kuwa huru. Amen. Amen tena. Amen.